Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na P-Boy Striker pamoja na Shobi Yopa Handsome Boy. Mambo vipi?
Mzuka.
Uko fresh?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Dua.
Okay. Mambo vipi Shobi?
Niko poa.
Uko fresh?
Ya, namshukuru Mungu.
Hongera sana, afya iko fit.
Niko poa ya.
Okay. Poa poa. E bana, kama kawa, nadhani unaelewa kile ambacho kipo kitaani. Popote pale sasa hivi imetrend kuwa P-Boy Striker na Shobi Yopa walikuwa wametoweka. So nao wameonekana na tumeona ni nafasi nzuri ya kupiga nao story na kufahamu ilikuwaje na walikuwa wapi kwa takriban siku kadhaa hivi. So ni kitu ambacho nimekuletea kwa siku ya leo. Kikubwa tu stick around. Kama huja subscribe, fanya kama una subscribe kwa sababu utakuja kufahamu mambo mengi kwa time kama hii hapa. P-Boy Striker, issue kama hiyo hapo mlikuwa mmepotea. Kitaani inasemekana ni siku 4. So unaweza ukatuambia nini?
Si tulikuwa tupo. Sema watu walikuwa wana muda hawajatuona. Lakini nahisi familia zinafahamu si tuko hapa hapa.
Mko hapa hapa. Mlikuwa wapi?
Tulikuwa maeneo tumejichimbia.
Lakini mke anazungumza kuwa naye pia alikuwa hajakuona.
Hamna, sio kweli.
Sio kweli? Mlikuwa wapi?
Tulikuwa tupo.
Mpo wapi?
Hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani, kwa sababu inasemekana kuwa mlikuwa mmepotea ni takriban siku 2 3 kuelekea 4 na mlikuwa muonekani nyumbani. Sasa hivi mimi kwa mujibu wangu nafikiri kuwa wife atakuwa bado amekununia. Hivi ushaonana naye?
Ndio.
Ushaonana naye? Ulimwambia ulikuwa wapi?
Wife anajua nilikuwa nipo sehemu. Mimi nilala kwa blaza.
Kwa blaza? Nani?
Blaza Kandro.
Kandro. Tunataka kumuona.
Ila labda wampigie simu, lakini sijui kama anaweza kaja kwa muda, kama tulimwacha anaelekea sehemu.
Ni siku ngapi kwa sasa?
Amna, ilikuwa ni jana tu. Sasa napoongea kwamba siku 4 3 mimi nashindwa kuelewa.
Ina maana ni kama vile kwa sababu unajua kitaani humu vijana wana yale mazoea ya kumuona P-Boy. So inapokuwa siku 2 3 hawakuoni na fununu zimetrend tayari kama umepotea. So hicho kitu ndio maana kimeleta mkanganyiko upande wetu.
Ya lazima watu wachanganikiwe hivyo, lakini sio kwamba nilikuwa nimepotea. Mimi nipo, nilitoka nyumbani ilikuwa mida saa 6. Nikaa nimelala kwa blaza nikaja leo hii asubuhi.
Okay. Kwa blaza Kandro. Una namba yake ya simu?
Namba yake ninayo lakini haipo kwenye simu hii hapa.
Iko kwenye simu gani?
Simu yangu kubwa.
Iko wapi?
Simu yangu kubwa imezima.
Imezima. Tulitaka labda tumpigie. Una namba za blaza Kandro?
Ya blaza Kandro namba zake ninazo kweli.
Leta kwanza namba zake.
Hamna, sina simu hapa.
Hauna simu hapo?
Hapa sina simu.
Umeiweka wapi?
Simu nimeacha chaji nyumbani.
Aisee. Au mmeficha hiyo issue. Shobi hapa mlikuwa wapi?
Ya mimi nafikiri nikiongea mimi itakuwa kama vile ni uongo sana, kwa maana blaza ameshakwambia ukweli wenyewe. Ya tulipokuwepo sisi ndo kama kisi nilikwambia blaza, tulikuwepo kwa blaza Kandro.
Okay.
Ya na muda uko umeenda na pale ni kwa blaza. So lazima tuhangaike twende wapi, na pale ni kwa blaza, tukabidi tutulie tu.
Okay.
Ya.
Sasa ninyi watu ambao mna wake, mmeoa, sasa ikawa imetokea tu mmelala, muda umewaendea tu sehemu mkalala ovyo ovyo tu bro.
Hatujalala tuseme kwamba eti kwa ovyo ovyo, hamna. Sisi pale cha kwanza tumelala pale kwa sababu ni kwa blaza, na sisi wote tunajua kweli tuna wake, lakini tumelala pale kwa sababu ni kwa blaza na muda ulitutight, yani muda ulikuwa umeshaenda, tukaona unajua usiku bro kuna mambo mengi ya. Siku hizi siku mbaya, mwaka mpya huu.
Lakini subiri kwanza. Ikaanza saa 12 mko pale, saa 1 mko pale, saa 2, saa 3. Ni kijiji gani?
Ni hapo Jitro hapo.
Sasa hapa karibu mwanangu. Eh bana, hii hapo unaielewa vipi? Hapa Jitro.
Yeah.
Kwa ikaanza mpaka saa 3 saa 4, ilifika mpaka mida saa ngapi mkawa mmekata tamaa?
Ya pale useme kidogo tulikuwa tunapata kidogo ya wine nini.
Okay.
Unajua tulikuwa tunapata wine tunaongea na blaza. Sasa ilikuwa ni mida saa 12 ile ndo tulianza, tulikuwa tumepiga story nyingi. Unajua watu mkikutana tena stories zinakuwa ni nyingi. Kuja kuangalia muda hivi muda umeshasepa bro.
Saa ngapi?
Saa 6 hivi. Tukaa tumekaa nyumbani si karibu, kukaa pale tunajua wine sio maji bro. Tuko
Kwa mara nyingi mlikuwa mmeshajisahau sasa.
Sio kujisahau, sisi tulijua kwamba tuko hapa tunapata wine, tukimaliza tutaenda nyumbani. Sasa ile tunatumia ni wine bro, na siku zote wine sio maji, na ni vibaya sana mimi nitoke sehemu ndo nije huko mara mguu kushoto mguu kulia, bora nijistiri.
Okay.
Nijistiri sehemu, ndo maana brother akaona hamna dogo tujistiri hapa. Hapa ni nyumbani, hata asubuhi tutaelekea tu.
Lakini wife alikuwa na taarifa yako kuwa umelala kwa brother nani umesema?
Brother Kandro.
Brother Kandro.
Ya, mimi nitasema wife alikuwa na taarifa yoyote ile ya mimi kulala kule, lakini alikuwa anajua kwamba eti nimetoka nyumbani kama gisi nilivyomwaga, niingia kwanza kwa brother 1 2 3. Ya.
Lakini nikupe mchongo. Wife anashakia kuwa uko umelala kwa brother Kandro. Unaweza kumwambia nini?
Mimi
Shobi Yopa, handsome boy wa matukio.
Kwa kweli wangu mimi ya lazima ashakie vile, tunajua ni mwanadamu na lazima ashakie vile na lazima afikirie tofauti sana. Lakini tu kwa ukweli ndio kwenye nimelala mimi kwa brother.
Okay.
Yeah.
Sasa inasemekana kuwa ilikuwa ni siku ya birthday ya Fighter. Mlitumia sana vinywaji alafu mkawa mmepotea, na pale kuna figiso figiso ambazo zilitokea muda wa kurudi. So hicho kitu unaweza ukakizungumzia vipi? Alafu kwa unatuambia kwa brother Kandro.
Ya, hiyo ni kweli, mimi nitasema kwa brother Kandro tumelala, lakini kabla ya hapo tulionana kwanza, tulikuwa na mwana King of Judah Fighter kama gisi unavyoongea, tulikuwa na Savior. Ila tulikuwa tumetoka tukamwambia mna mwanangu, sisi tunasepesha kidogo, sisi tumeachana, nyinyi rudeni nyumbani kidogo, sisi tunasepesha kwa blaza pale Kandro, tukawa tumeelekea.
Alafu mkawa mmezichapa.
Kuzichapa nini tena?
Mlikuwa mmezichapa.
Kuzichapa nini tena bro?
Na mshikaji pale mimi sitaki kumtaja jina. People hakuzichapa huyu.
Hamna haja.
Alizichapa.
Bado.
Alizichapa.
Hamna, kulitokea kivurugu lakini hajarusha ngumi wala kupigana kofi.
Okay. So ile vurugu ilikuwa imetokana na nini?
Vurugu
Labda ajibu mwenyewe.
Labda ajibu mwenyewe.
So ile vurugu ilikuwa nini?
Ya, mimi nitasema kama gisi nilivyosema blaza, pale hakujashikwa mtu kwamba tumeshikana kwenye mashati, hapana, lakini Unajua kidogo mtu akiwa na hangover zile za wine zipo kichwani.
Lakini nusu mzichape.
Sasa yule ni usiku bro. Kwanza mimi sitakagi sana useme ni hivyo tu, mimi nikiwa nipo kwenye hali kama ile watu wajue. Sasa kukaja brother fulani namjua, lakini kwa muda ule nilikuwa simjui. Akawa amenimoreka tu.
Tochi.
Alivyonimoreka tochi, unajua tena nikawa nimejibu mimi. Nani huyo anafanya usenge kama kumorekana tochi na umjui mtu? Sasa blaza ile kauli alikuja, mbona dogo fulani afu mimi namjua mbona anajibu hivi? Akawa kama vile Amepanic yeye.
Amepanic.
Ndio ikawa kama hivyo, lakini hakutokea vurugu yoyote.
Okay. Ilikuwa mida saa ngapi?
Hiyo hapo. Hiyo hapo ilikuwa ni mida ya saa tuseme ilikuwa ni mida ya saa 3 kuelekea saa 4 ndio muda tunapandisha kwa bro. Hivyo ndio muda tuliachana na King of Judah huo muda.
Okay.
Yeah.
So in short ushaonana na wife wako ukamuelewesha?
Ya, mimi nishaonana naye ila sijakaa naye chini, nimwambia nilikuwa sehemu kwa blaza nikawa
Lakini unavyomuona unafikiri kuwa yuko vizuri kiafya au yuko vizuri ki emotion, namaanisha ki saikolojia?
Ya, unajua blaza, yule ni mwanamke, cha kwanza uelewe. Alafu lazima uwe na wasiwasi nyingi sana. Mimi nilivyosepa ilibidi mida saa 12 simu yangu mimi ilizime, ilishiwa chaji.
Okay.
Wife ana simu. Ile kumtest sikumtest, alivyonitest akakuta simu haipatikani. Sasa alipata wasiwasi mwingi sana, yuko wapi? Kwa maana pale lazima wamuulizie ndugu zangu mimi ameenda wapi? Sasa lazima atakuwa na wasiwasi mkubwa, mtu akija kuniulizia hapa mimi nitasema nini? Hiyo tu ndio inaweza kuwa kitu ambacho kimempa, yani kimesababisha yeye ajikute kwenye hali mbaya, lakini mimi nitasema hamna shida yote ile kwa wife, japokuwa.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa tuchukulie nafasi ya jinsi unavyomfahamu Shobi Yopa na unavyofahamu mke wake. Tuchukulie katika ile nafasi ya mke wake, wewe udadisi haraka haraka anaweza akawa amechukulia kama vile Shobi Yopa ametekwa na wanyang'anyi au Shobi Yopa amelala kwa wanawake.
Unajua Alexander, mwanamke ni chombo dhaifu sana. Naweza kuwa nafikiria huku kumbe anafikiria upande mwingine.
Kwa hiyo anaweza akawa anafikiria upande upi kati ya kushikwa na watu au kukaa sehemu amerelax na mtu mwingine?
Mama Yopa niseme tu yeye hajafikiria kwamba dogo kashikwa, lakini nahisi anafikiri Shobi kala na vimanzi huko wanawake wengine.
Lazima wao wamefikiria hivyo.
Yaani ndo amefikiria, lakini sio kweli.
Okay.
Ama tunaelewa tulipokuwa sehemu gani sisi.
Lakini hiyo hapo inaweza ikawa inaashiria kuwa Shobi Yopa na mke wake uaminifu unakuwa ni mdogo katika hasa ukizingatia kazi anayoifanya.
Ina salama. Inawezekana akaja akafikiria hivyo, lakini mambo ya ndani na mimi nahisi anaweza akamaliza wao wawili.
Lakini Shobi Yopa anaonekana kama vile yani mwa matukio hivi ha?
Hamna bro. Hamna.
Okay.
Ya, mimi kwanza mimi nitasema kulala kwa nje ndo safari yangu ya kwanza mimi nilale tofauti na nyumba yangu. Ndo safari yangu. Yaani bila tatizo, yani niseme tu nimeenda kulala sijaaga familia. Kuna ile kusema kwamba eti nimeenda kulala sehemu inakuwa matatizo fulani, lakini kusema nimeenda kwa muzi yangu mtu yani nyumbani hawajui, ndo mara yangu ya kwanza. Sasa nitasema kidogo hiyo, unajua ndo hivyo mara ya kwanza. Sio kwamba eti ni uzoefu wangu, hapana.
Okay.
Yeah.
Sasa tuchukulie mfano kuna mtu alikuona inbox sehemu fulani ndo unaingia hivi. Akaja akamwambia wife, haraka haraka unaweza ukajibu nini kwa wife?
Mimi haraka haraka nitamuuliza wife, huyo mtu ana ushahidi.
Labda amechukua kiclip unajua.
Basi onyesha hicho kiklipu.
Angalia unavyotembea wewe.
Ya mimi naweza nikaongea kwamba onyesha hicho kiklipu.
Eh?
Basi kwamba eti ni kweli. Ya basi ndo kama hivyo.
Ni kwa brother ndo mmelala.
Ndo nimelala kwa blaza.
E bana, kama Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu nusu mashine, pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na Pichen behind the camera, tunapiga story na P-Boy Striker pamoja na Shobi Yopa Handsome Boy. Na sasa tunaelewa tulizungumzia kile ambacho kimetrend sasa hivi kuhusiana na kutoweka kwa P-Boy Striker na Shobi Yopa. Walio wengi walikuwa nafikiria labda hey, wameenda sehemu hivi wana chill nini na nini, lakini wamelala kwa brother, walikuwa wamechill, ha? Au sio bro?
Yeah, kwa blaza ndio.
Kwa brother, eh? Alafu brother nakusalimu sana kwa kuingia kwenye huo mchongo mzee. Au sio? Ewa, labda una chochote cha kumalizia?
Alafu na mimi niko poa sana tu, nawapenda sana mafanzi.
Kiafya uko fiti.
Ya niko fiti sana. Ah.
Okay, Shobi Yopa.
Ya mimi sina chochote kile cha kusema sana, ila naweza nikaongea kwamba hizo taarifa zilikuwa yani sio za ukweli. Za kusema kwamba eti Shobi Yopa mimi nipotee. Sasa nitapoteaje mimi mtu mzima? Lakini inawezekana.
Unaweza ukapotea.
Kwa mazingaombo sasa sio bro, so kwa akili yangu siwezi nikapotea. Kwa maana hata nikiwa nimedrink vipi kuna watu wananifahamu, naweza nikakaa sehemu.
Okay.
Yeah.
Lakini unajua maana ya neno Mario? P-Boy amecheka ni kama anajua. Unajua maana ya neno Mario?
Yeah, naelewa.
Maana yake nini?
Mario ni kama mwanaume alofugwa hivi.
Na mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukawa kwa staili hiyo tu. Maji mapema tu, msosi mapema, kwa hiyo unakuwa umechili huko huko. Alafu ukasahau wife. Bado kama kawa sina la ziada, mimi naitwa PI Alexander Author. Bye bye. Alexander TV for professional update.